Wanamwamini. Ni kama nilivyosema mfano hapa kuhusu kina Mandela. Mchukue mfano kama mfano Yasser Arafat alivyokuwa. Unafikiri katika PLO kulikuwa hakuna viongozi wengine? Lakini yeye alikuwa ni alama ya harakati za Wafalestina. Mchukulie kwa mfano alivyokuwa Mwalimu katika TANU kipindi kile. Amehudumia miaka 24 akiwa rais. Hakuna mwingine ambaye amekaa nafasi ile. Kwani kulikuwa hakuna watu wengine ambao walikuwa wametajikana? Walikuwepo, lakini watu walimwamini yeye. Na yeye nafikiri ndio lilotokezea kwa Maalim Seif. Kwa hiyo ukifika wakati wake, nadhani ikiwa kwa kuhitajwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa kwa yeye mwenyewe pia anao pia hurua wa kusema kwamba amefika pale na mimi nataka kupumzika. Wako watu wa kutosha kuweza kuchukua nafasi yake, hawatakuwa kama Maalim Seif. Sababu tukubali kila mmoja ana mfumo wake wa uendeshaji wa siasa, ana utaratibu wake wa uongozi, watakuwa viongozi kama ambavyo katika urais kwa mfano alivyokuwa Mwalimu sivyo alivyokuwa Mzee Mwinyi, alivyokuwa Mzee Mwinyi sivyo alivyokuwa nani Mzee Mkapa, na alivyokuwa Mzee Mkapa sivyo alivyokuwa Kikwete, na leo alivyo Rais Magufuli sivyo alivyokuwa Kikwete. Kila mmoja na staili yake ya uongozi. Kwa nadhani hata hawa watakapokuja kuchukua nafasi yao watakuwa na staili zao za uongozi, lakini sidhani kwamba wataweza kuwa na nguvu ya kisiasa kama vile ambao alikuwa nayo. Isipokuwa kuna mtu mmoja karibu aliniambia jambo zuri sana. Aliniambia mimi naamini, tena kutoka bara, nilikuwa bara takriban wiki nzima, alikuwa ananiambia mimi naamini Maalim Seif kwa nguvu aliyoijenga, yule usema mwanzo kwamba kama ni taasisi, kwamba hata akiondoka leo katika uongozi, nguvu yake ile utaasisi wake utaendelea kufanya kazi katika taasisi atakayoacha, kwa sababu amewacha imani kubwa sana ya watu kupitia kwake.